Harmonize na Sarah hawa ni mke na mume. Kama unakumbuka last time tulikuona ile taarifa ya Harmonize kufunga ndoa na Sarah, na inatajwa kuwa ni miongoni mwa dada ambao waliweza kumsaidia Harmonize kuweza kulipa kiasi cha fedha kile milioni 500 kwa ajili ya yeye kuweza kuondoka ndani ya records label ya WCB. Sasa hivi majuzi iliibuka taarifa ya Sarah kuweza kutoa kama kichambo fulani hivi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliandika taarifa ndefu sana kwenye Insta story yake kama unakumbuka, na moja kati ya vitu ambavyo alikuwa akivizungumza Sarah ni kumzungumza Harmonize kama ni miongoni mwa watu ambao wanaonekana kuwa na roho ambayo sio nzuri. In fact, ukienda kwenye tafsiri halisi ya kile ambacho alikuwa akiposti kwenye Instagram account yake, though ulipata nafasi ya kuweza kupitia na tulikishare hapa kwenye YouTube, na wewe ni miongoni mwa watu ambao waliweza kufahamu kiundani zaidi. And of course Sarah alizungumza mambo mengi sana kwenye hiyo posti, na miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza alisema Harmonize hana moyo mzuri, yani hana moyo mzuri hata kidogo, yani katika namna ya kuweza kumfanyia mtu jambo zuri. Lakini kama haitoshi, alikuwa anasema yani jamaa kuna moyo fulani hivyo baridi, yani moyo ambao unaweza ukawa unatengeneza mambo mabaya, na anasema hana upendo na hata mtu mmoja. So ni tofauti na namna ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria katika mazingira hayo kwamba wanaendelea kufuatilia right now kupitia hapa kwenye YouTube channel. Sasa miongoni mwa taarifa kubwa zaidi ambazo zimejitokeza kwa sasa hivi kwenye Instagram ni taarifa ambayo inamhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize _TZ. Baada ya hizo taarifa nyingi kuweza kujitokeza, Harmonize amecome up leo na kuweza kuweka ukweli kwa mara ya kwanza na kuthibitishia umma wa Kitanzania kwamba yeye ako breast na mtoto wa kike. Sasa Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amemposti mtoto wake kwa mara ya kwanza akionyesha umma wa Kitanzania katika mazingira ambayo yeye ameweza kuyafanya na kuambatanisha na caption ifuatayo. Naomba niisome kama ambavyo ameandika Harmonize. Anasema ukweli humweka yeyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini kusema hili litafanya moyo wangu uwe huru na najiona muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayesoma. Lakini pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zoo. Na anasema nianze kwa kusema I'm so sorry my princess for not even being proud of you for 1 year and 7 months. Anasema nisamehe pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi ikafika pahala nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia mpaka sasa hivi, si ndio? Harmonize ameendelea kuandika, anasema nisamehe mwanangu kwa kutokupata na kukupa hata usiku mmoja wa kulala kifuani kwangu, ukapata hata joto la baba yako, akeke moja ya kulia. Nisamehe kwa kufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya na kukufanya usijione special. Nisamehe kwa kutokukupa huu maarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mwenyezi Mungu tu na sio kwa ujanja wangu, kukufanya uishi kwa siri na kutofurahia neema zangu. Anasema huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni mwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi na wala haziwezi jenga furaha pasi na uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayupo proud, yani hana fahari na afurahii uwepo wako wewe, kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano hayo ya muda mwingi. Hakuna mwanadamu aliyekamili. Anasema kitanda kizai haramu. Anayenipenda kwa dhati nina imani atakubaliana na hali halisi. Sitoweza kukubali kushuhudia damu yangu inateseka. You are my world. Na kuombea msamaha hadharani na kuahidi kukupa moyo wangu wote kwa kukuja. Anasema hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mwenyezi Mungu. I love you my first love princess. Umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Official underscore Zuleikha Konde Girl akamtaga akasema nilishasema privately na anasema tena hadharani, I'm sorry to you my wife Sarah, na imani utalipokea kibinadamu. Amin, ameandika Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii Wa Instagram. Kwa mara ya kwanza Konde Boy Harmonize anamwonyesha mtoto wake hadharani kwenye kile ambacho kinaonekana kuweza kuchukua headline kubwa zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mambo ni makubwa, mambo ni ya moto sana. Sasa baada ya hii posti ya Harmonize kujulisha umma kuhusiana na mtoto wake wa kike Zuhura, by the way, kama ambavyo yeye ameposti, Sara_TZ ambaye ni mke wake amekuja naye kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuposti, anasema report za DNA, yani vinasaba ambavyo huwa vinaashiria kwamba vinatoa takwimu au taarifa ya mtoto ni wako ama mtoto sio wako. Akaenda akachapisha kwenye Instagram account yake katika hizo pics ambazo zinaonekana. Sasa Sara akaambatanisha na maneno yafuatayo, maana yake hivyo ni vipimo vya DNA kama ambavyo unavitizama hapo kwenye YouTube. Anasema, Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa mara mbili, wamepima DNA ya mtoto bado majibu ni negative, maana ni has. Ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto umeamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera kwa adoption, utakuwa na roho nzuri. Akaweka emoji ya kucheka. Hukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako, natumai utajua kutunza mtoto, ukome kuongopea mashabiki zako. Da, anasema I post in Swahili language so everybody will understand. Ameandika Sara kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram wake Sara. Sasa maswali ni mengi sana, watu wanasema je, inawezekana familia ikawa inatengeneza tension kutokana na headlines za star wa muziki wa Bongo Flava kwa maana ya Nasib Abdullah ambaye ako kwenye trending tab ya track yake ya Wa sasa hivi, ama ni stress za mapenzi ambazo zitakuwa zinatengeneza taarifa hii ambavyo Sara amefikia hadi hatua kuweza kuitoa katika mitandao ya kijamii for this time around, ama ni taarifa ambayo inaonekana kuwa Sara anakwenda kuthibitishia umma ya kwamba Harmonize anajaribu kutuambia Sara kwamba Harmonize hana uwezo wa kuweza kumbebesha mwanamke mimba hadi kufikia hatua ya kuweza kubeba ujauzito kwa sababu ameshakaa katika muda mrefu na yeye and hakuna taarifa yoyote ya ujauzito. Though kama unawahi kumbuka, kulikuwa kuna muda taarifa za mambo ya ujauzito kwa Sara ziliwahi kutokea, lakini mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote ambayo inaendelea kuhusiana na ukweli wa ujauzito kati ya Sara pamoja na Harmonize. Lakini Sara anataka kutuaminisha kwamba mtoto sio wake Harmonize, na ndio maana kwa sababu amekaa na muda mrefu na yeye hajafanikiwa kupata mtoto, that's how Harmonize ameweza kumchukua huyo mtoto ili kuweza kutengeneza mazingira ya kuaminisha umma kwamba yeye yuko vizuri na amepata mtoto katika mazingira kama hayo. Hizo ni baadhi ya tag ambazo tunaendelea kujiuliza na wadau wanaendelea kujiuliza kwa namna moja ama nyingine kupitia mitandao ya kijamii, na connection ya Sara pamoja na Harmonize ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana kuibua maswali mengi sana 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 sana. So watu wanasema ni kama ngoma Diamond Platnumz imezimwa huko, watu wako busy na Zoo, mtoto wa Harmonize, ama tunapaswa kuweza kuizungumza vipi? Lakini watu wamekuwa wanahoji sana kama Sara anafikia hadi hatua ya kuweza kutoa vipimo vya DNA, maana yake anauaminisha umma wa Kitanzania kwamba Harmonize hana uwezo wa kuweza kuzalisha, ni hana uwezo wa kuweza kumpa mwanamke mimba hadi kufikia hatua ya kuweza kupata breast za mtoto katika mazingira haya, ama tunapaswa kuweza kuzungumza vipi? Ama ndo hizo trending tab ama zinazungumzwaje katika mazingira haya ambayo yanaonekana? Young Scales kwenye Instagram account ya Harmonize amekwenda kumpongeza mshikaji na kuweka emoji ya love akiwa ni miongoni mwa wana ambao wanafurahia pia uwepo wa taarifa hiyo ya kuweza kupata mtoto katika mazingira hayo ambayo inaonekana kuweza kuzungumzwa katika eneo moja hivyo. Sasa tunasubiri kuona, je, huu ni mkakati wa kuweza kuizima trending tab ya ngoma ya Diamond Platnumz ya Wa kama ambavyo taarifa imetoka hivi, ama inaweza kuwa ni taarifa ambayo inabeba uhalisia wa Sara kila ambacho amekizungumza, ama tunafanyaje, ama tunaelewa vipi hapa kwamba Tembo anaweza akawa yani hana uwezo kama ambavyo Sara ameweza kututhibitishia kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.